Kuanzia leo tarehe 8 na kesho tarehe 9 Novemba 2024, kwa mgombea yoyote ambaye hataridhika na uamuzi wa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuhusu uteuzi, anapaswa kutumia nafasi ya siku hizi mbili ili malalamiko yake yaweze kufanyiwa kazi kwa mujibu wa kanuni hizi. Iwapo mgombea hataridhika na uamuzi wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi juu ya pingamizi lake, anayo haki ya kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa ndani ya muda usiozidi siku 4 baada ya uamuzi huo kutolewa. Rufaa ziwasilishwe kuanzia tarehe 10 hadi 13 mwezi Novemba 2024 kwa kamati za rufaa. Nawakumbusha tena kwamba tunazo siku mbili za kuendelea kupokea malalamiko, kuendelea kupokea changamoto mbalimbali kupitia taratibu ambazo wagombea wenyewe wale ambao wataenguliwa kuzifuata. Na niwaelekeze wasimamizi wasaidizi katika maeneo yote kuhakikisha kwamba wanatenda haki na kuzingatia misingi ya 4R kama ambavyo kanuni zetu na taratibu zetu zimetoa miongozo sahihi kabisa ya nini cha kufuata iwapo kuna changamoto ya kuitatua. Nawatakia kila laheri katika mchakato tulionao sasa wa kupitia mapingamizi, mchakato tulionao sasa wa kuorodhesha majina ya wale walioteuliwa, na kwa wale ambao wenye mapingamizi wakati ni sasa. Zipo siku mbili, wajitokeze kwa wingi ili kuona kama hukuridhika na maamuzi, basi nafasi unayo ya kukata rufaa. Napenda kuwakumbusha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa unaongozwa na sheria, unaongozwa na kanuni, unaongozwa na taratibu, unaongozwa na miongozo mbalimbali iliyotolewa. Nawakumbusha pia kwamba uchaguzi huu ni sheria. Hivyo kwa mtu yeyote ambaye ana malalamiko, basi ni vyema akajikita katika kufuata sheria, kufuata kanuni, kwani kanuni zetu na sheria zetu hazijaacha ombwe kutokana na jambo lolote linaloweza kuibuka kutokana na uchaguzi huu. Natoa wito kwa wagombea wote ambao hawataridhika na uamuzi uliotolewa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi kuhakikisha wanawasilisha pingamizi lao kwa njia sahihi na kwa wakati ndani ya muda uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Ni muhimu wagombea wote wafuate taratibu za kisheria na kuhakikisha malalamiko yao yanawasilishwa katika sehemu sahihi kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi. Hii itasaidia kuimarisha hali ya utulivu na amani kwa taifa letu, hasa katika mchakato huu mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni wajibu wetu sote kama taifa kuhakikisha tunashiriki katika uchaguzi huu kwa uadilifu na kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, ili tuwe na uchaguzi wa haki, uchaguzi wa amani, tukizingatia misingi yote ya kikatiba, misingi ya sheria, misingi ya kanuni, lakini pia miongozo kuhusu 4R ambazo zimekuwa zikiendelea kusisitizwa katika nyakati tofauti na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.